Allah anasemaje? Minal jinnati wan nas, katika majini na katika binadamu.
Wana
Shetani ni mpingaji anayepinga. Soma mwalimu.
inasema Wakristo ni wajinga, hawajui kitu, wanadhania shetani ni kiumbe wa kiroho.
Ehe. Wakristo ni wajinga, ehe, hawajui kitu, wanadhania shetani, wanadhani shetani ni kiumbe wa kiroho.
Si hivyo, shetani ni mtu kama wewe.
Sio hivyo. Shetani ni mtu kama wewe Joseph, wanatafuta mtu mwingine na tunataja jina yake Marko 8:33. Mwalimu tosha nyundo, usipige ingine, watatoroka kesho hawakuji. Marko 8:33.
1:33 Marko.
Kumbe anatafuta shetani mwingine, kumbe ni yeye. Anauliza Muhammad ameshirikisha shetani gani? Kumbe alishirimisha Mkristo.
Haya.
Kumbe hamjui.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Swali kadogo hawa, na swali hili utauliza dakika moja tu. Kwa ajili ya wakati natoa dakika 3 za kujibu swali hili. Hebu uliza swali kisha uone vile watakavyohangaika hao.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu wangu pale kwa meza kidogo, ningetaka aya moja tu nisomewe, alafu ndio niulize swali.
Aya, nitakusomea vizuri, sina khiana.
Sitaki kuuliza. Tafadhali. No, kuna walimu wetu wa Kiislamu hapa, tafadhali. Sitaki. Nishasema sita? Najua.
Kaa hivyo.
Najua. Haya, shehe wangu keti hapo. Unajua hawa wanapokuja hapo wanazungumza mambo yao, wanazungumza bila wao kujijua, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ashazungumza maneno haya, yameisha. Kwanza mwalimu wangu, mwalimu wachana nao kwanza. 64:2 Qur'ani kwanza, alafu ndio nirudi kuuliza swali langu.
64:2 Qur'an.
64:2 Qur'ani.
Pana 64:2.
Wanaacha sijui nini ilienda ikarudi hapa, mna hiyo hapa, maana mada ni dini. Sikiliza kwanza, Mwenyezi Mungu alijua tu kabisa. Twende mwalimu wangu, 64:2 Qur'ani.
64:2 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Safi,
Utanisamea mwalimu sauti kwa sababu ndio tumetoka kazi ya
haina shida shehe wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam,
Na zitakapoingia sikio kwa Mola wake.
64:2.
64:2.
Mimi nilikuwa nakushangaa mbona nimepeleka wapi ushehe wangu? Najua umetoka mbali, umechoka. Umetoka mbali, umechoka. 64:2 Qur'ani. Washa maiki, washa maiki. Beti iko hapo. Hapa tunajua wakati wanapokuja wao wanapropaganda, yani maneno mengi ya kuzungusha zungusha watu na kuweka kadabla. Hii mambo ya mapenzi hapa hakuna. Hapa maandiko lazima izungumze, na vitabu vipo, lazima vijisemee vyenyewe.
Mwalimu, nasafiri kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema yeye Mwenyezi Mungu ndiye alimuumbeni nyote,
Yeye Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ametuumba sisi sote,
na kuna wengine wenu
na kuna wengine wetu
ni makafiri
makafiri kama hawa.
na wengine wenu ni Waislamu.
Maana juu nje direct
Taratibu sisi Waislamu kaja hapa karopoka, wewe Muislamu wa kwanza, sijui Hadija, sijui nani nani. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, kwanza nataka kujua wanadamu wangapi wako hapa. Kama wewe mwanadamu, mkono juu.
hapo iko sawa.
Kama mwanadamu, teremsheni 30 30 Qur'an.
30:30 Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema ielekezeni uso wenu katika dini iliyo sawa.
Ya mwisho niulize swali langu, ndio. Sikiliza, katika dini wao wamesema, huyo aliyotoka hapa anasema njia ndio dini, hatujakataa njia ndio dini, Lakini dini yenyewe ina jina. Twende.
Inasema elekeza uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile la Mwenyezi Mungu aliumbia nayo watu, yani dini hii ya Kiislamu.
Inasemaje? Asante. Aliambia nini? Yani dini hii, yani njia hii, yani dini hii ya Kiislamu. Takbiri Waislamu. Mimi swali langu fupi, simple question, sitaki iende ikakuwa ikarudi. Nyinyi kama mmekaa hapo kuanzia kwa hiyo mtu wa rasta mpaka huyu na mpaka hao wengine wamesimama hapa, naomba swali langu ni hili, naomba jibu. Nani aliwaambia nyinyi muwe wa Kristo? Katika mujibu wa Kristo, nani aliwaambia nyinyi muwe dini ya Ukristo? Katika mujibu wa Kikristo, katika imani yenu, nani aliwaambia nyinyi muwe wa Kristo kama dini yenu ni haki? Katika mujibu wa Kristo, katika ndani ya Biblia. Salamu alaykum.
Haya, swali limeulizwa, swali liko ndani ya mada.
Ah, shukran.
Naona Paulo anacheka, unacheka lakini swali uliangalie vizuri. Aliyeliuliza analenga kitu, usikurupuke tu na hujaambiwa na wenzako. Kwanza kaeni shura, swali gumu hili. Nani aliwaambia muwe wa Kristo? Swali limeulizwa, dakika 2 mimi nakupa ujibu, kisha time hakuna kujibu swali hata dakika 2. Kama huwezi mpe mtu mwingine, tumekupa fursa tu dakika 2 kujibu swali, time hakuna. Haya kaka, tumepoteza muda.
Walalamikia nani hapa?
Waislamu acheni uoga. Mwalimu wangu, kwanza, jambo la kwanza, mwalimu wa Kiislamu alipokuja hapa alisema sisi ni makafiri.
Dakika 2.
Yuda 1:6 nikuoneshe makafiri ni kina nani. Kisha Qur'ani 3:11. Chap chap.
9.
Yuda 1:6 kisha Qur'ani 3:11.
Kitabu cha Yuda.
Yaani Waislamu wakiniona wanakuwa na uoga. Soma.
Wacha tuone makafiri ni akina nani.
Nikuoneshe makafiri, na kama nyinyi ni vidume, kesho tuweke hii mada kati ya Waislamu na Wakristo kina nani makafiri. Kama nyinyi ni vidume, kesho tuweke hii mada kati ya Waislamu na Wakristo kina nani makafiri. Soma.
Inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii
Nilipokuwa nikifanya bidii kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote.
kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye ya kwamba muishindanie imani
Kumbe kwanza inabidi tushindanie imani, ndio
waliokabidhiwa watakatifu mara moja.
waliokabidhiwa watakatifu mara moja.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani.
watu walioandikiwa tangu zamani.
Hukumu hii makafiri.
Kumbe Waislamu waliandikiwa tangu zamani hukumu hii kina nani? Soma. Ndio.
Inasema wabadiliwe neema ya Mungu wetu kwa ufisadi na umkana Yesu peke yake.
Wanamkana nani?
Yesu.
Haya, Qur'ani 19:72 hiyo inayolalamika.
19
Mie ndio dokta wenu, lazima niwapee dose, full dose. Soma.
19:70
Utaumia tu. Soma
19:72.
19:72 Qur'ani.
Kisha tutawaokoa wale.
Wala hakuna yoyote 71.
71 nasema wala hakuna yeyote katika nyinyi
Wala hakuna yoyote katika nyinyi Waislamu.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Kumbe Waislamu wote wanaenda wapi?
Jehanamu.
Haya, leta sasa nimjibu swali yake. Waebrania 12 mstari wake wa pili.
Waebrania, Biblia iko wapi?
Hii swali sikia sasa venye nini najibu kiprofessional.
Kwa Biblia. Waebrania ngapi?
Ninampea mujibu international, hata wai uliza swali hii nikiwa 12 mstari wake wa pili.
Mishi, maana huyu ni mzee wa kulalamika, na sijui kama mama watoto nyumbani anakuwaje, lakini mtihani. Sasa time imesonga sana, lakini pia nitakuwa nimedhulumu kama sikuwapatia ndugu zangu wa Kristo swali moja, lakini swali lililoulizwa na jibu iliyotolewa ni mashariki na magharibi. Hakumjua aliyeuliza alikuwa analenga nini, lakini pia time imekwenda. Anuari, nataka nipeane swali moja kisha uje ujibu. Time hakuna, wakati hakuna. Wao ndio wanauliza uje ujibu. Mkristo asimame aje aulize swali, kwa sababu si kila swali kwamba linafaa kuwa swali, hamna. Kuna maswali yanaulizwa na majibu yanatakiwa yatoke alienda shule, sio kila jibu linakuwa jibu, hapana. Wewe Josefu, naona umekuja ukiwa ngangari kabisa katika vazi rasmi.
Wacha nikupatie chombo uulize swali dakika 2 tu kwa ajili ya wakati. Haya.
Haya mwalimu, tukimbie katika Korani 5, nisomee aya yake ya 35.
Aha, 5
Naona mchango unaenda vizuri.
35 5 35
5:35. Nataka niwekee Anwar swali A B C,
5 35. Aha.
Saidi, kidogo rudishe watu nyuma tafadhali.
akuje ajibu hili swali. 5:35 inasema vipi?
Warudi nyuma hivi.
Yasema hivi Tulmaida, kwa yakini wale waliokufuru.
Ehe. Ehe. 5 mwalimu 35.
Au 35 ilikuwa 36 mwalimu.
5.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini Waislamu, kwanza mnaambiwa mche Mwenyezi Mungu, na mnaambiwa mtafute nini?
na tafuteni njia
Njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu.
ya kumfikiria.
Simamia hapo.
Haya,
Anwar amesimama akatuambia Waislamu wana nini?
wana dini
Wana dini. Allah anawaambia wafanye nini?
watafuta dini ya kumfikia.
Watafute dini. Swali Anwar atakuja kusahihisha hiyo. Noble Quran mwalimu 471.
Nopo 4.
Noble Quran. Tuende pale.
Haya,
Allah anasema enyi mlioamini fanyeni nini?
aha, haya 4.
Tafuteni njia. Sasa itakuwaje wewe ni Muislamu uko kwa njia na unaambiwa utafute njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu? 471. Nani ana Noble Quran mwalimu, tukimbie.
Haya, niko pale.
Ehe, inasema vipi?
All people of the scripture,
All people of the scriptures, Christians.
Christians, do not exceed
Mnaambiwa msipitishe mipaka.
the limits in your religion.
Msipitishe mipaka katika dini yenu. Simamia hapo.
Haya,
Allah anaongea anasema nyinyi wa Kristo
Angeenda chini.
aha,
Hiyo angeteremka chini.
msipitishe mipaka katika nini?
katika dini.
Katika dini yenu. Hii dini ye Allah anasema Wakristo wako nayo ni gani?
Aha, aha, haya,
Allah anasema Wakristo wako na nini?
wako na dini waitwa Wakristo.
Wako na dini. Sasa hawa watuambie hii dini Allah anasema gani?
Ya Wakristo, hiyo ya Wakristo. Asante sana Joseph. Joseph ameuliza swali na mimi nikimuona katika vazi lake hili najua ako vizuri, yaani tatizo lake dogo tu, lakini vile nimemuona Josefu ako na mpango wa kusilimu.
Haya, Anwar. Waislamu hapo tusongeni tafadhali. Tukanyage chini.
Wewe Anuari, sikiliza vizuri, ukimwonyesha tu basi Josefu atawacha wale waendelee kumtumikia Bwana Yesu kwa njia ambazo sizo, na huyu atamfuata Bwana Muhammad sallallahu alaihi. Hii kutafuta njia hii, akishajua hilo huenda akawa Muislamu. Asha Anwar, chukua nafasi kama hii umjibu ndugu yetu Josefu. Hapo tumechukua uadilifu, kila upande umeuliza nini swali. Shukrani.
Haya, Waislamu takbir. Takbir. Afadhali Joseph ameuliza swali ambayo iko na sense. Swali ambayo ikijibiwa huenda akasilimu kuliko Paulo huyu murtadi ana hasira ambazo hazina mshiko.
Songeni nyuma kidogo tafadhali.
Joseph, kweli tumetafuta. Je, tulipata dini isiyokuwa ya Uislamu? Kama tumetafuta, sawa eh? Na je, tulipata nini baada ya kutafuta? 14 15 Qur'ani kwanza, sikiliza waliotafuta.
Hiyo hiyo tu.
14 15, kisha ilipatikana nini?
Nasema hivi,
Hatukupata kitu inaitwa Ukristo. Tulitafuta haki na haki haiko nje ya Uislamu, huwezi pata katika Ukristo wala katika Uyahudi. Sikiliza hiyo.
na walitafuta tafuta
Walitafuta tafuta kila dini, walitafuta kila njia
kila njia za kuushinda Uislamu
za kushinda Uislamu wasipate.
wasizipate.
Kumbe ukitafuta dini isiyokuwa Uislamu utapata?
Upate
Upati. Nini tulipata sasa? 626 Qur'ani. Hiyo ndio tumepata.
626. Hii ndio sisi tumepata.
Sasa shida yake ilikuwa ni kutafuta njia. Kweli ilitafutwa, ilikosekana nje ya Uislamu. Yaani ukitafuta dini ya haki ambayo sio Uislamu upati. No.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Ukatafuta, Kwa njia tulitafuta tukapata, inaitwaje? Uislamu.
Uislamu.
Hiyo ndio njia iliyonyooka, tulitafuta na tulipata. Wewe mpaka sasa unatafuta na upati. 7:7 Mathayo. Soma hiyo.
7:7 Mathayo.
Sasa tunarudi kwenu nini sasa? Mliambiwa tafuteni, mtuambie mlipata.
Tuambie
7:7
Swali lako ulisikia?
7:7.
Mathayo, nimesikia.
Watuambie hapo walipata Ukristo ndio dini.
7:7 inasemaje?
Inasema hivi. Inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni.
Ombeni mtapewa. Oh, Wakristo waliambiwa watafute. Sasa wapi mlipata Ukristo dini?
Wapi mlipata Ukristo?
Sisi tuliambiwa tutafute, tumepata. Nyinyi mmeambiwa pia mtafute.
Tumepata Uislamu.
Mbona mpaka sasa hamkupata? Si mfuate hiyo haki. Hakuna ingine. Na kwenye Biblia sasa nakuwekea Joseph, hakuna mahali nasema Ukristo ni dini, huwezi pata. Kwa hivyo mtaendelea kutafuta na hamupati Ukristo ni dini. Dini iliyopatikana ambayo ni ya haki ni Uislamu peke yake. Hakuna any other religion. Mko na dini kweli, Hatukatai ati sio religionless, nyinyi mko na religion, dini, lakini hiyo dini mlionayo sio ya Mungu. Hiyo ndo shida, sio ya Allah, sio dini ya haki, ni dini batil kama vile ya mabaniani.
Basi tulia tu, tulia tu, funga tu mdomo dakika 5. Basi tulieni tafadhali. Achana naye.
Wanalalamika sana, sijui nini kinawalalamisha.
Bado
Mimi nimemaliza dakika zangu, namalizia hii. Huyu bwana akasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesilimisha shetani. Shetani ni sifa, shetani ni sifa. Mfano wa mtu aliyesilimishwa ni huyu. Mfano wa mtu aliyesilimishwa ambaye ni shetani ndio huyu. Shetani ni sifa, na kuna shetani katika binadamu na kuna shetani katika majini. Allah anasemaje? Minal jinnati wannas, katika majini na katika binadamu.
wana
Shetani ni mpingaji anayepinga. Soma mwalimu.
inasema Wakristo ni wajinga, hawajui kitu, wanadhania shetani ni kiumbe wa kiroho.
Wakristo ni wajinga, hawajui kitu, wanadhania shetani, wanadhani shetani ni kiumbe wa kiroho.
Si hivyo, shetani ni mtu kama wewe.
Sio hivyo. Shetani ni mtu kama wewe Joseph, wanatafuta mtu mwingine na tunataja jina yake Marko 8:33. Mwalimu tosha nyundo, usipige ingine, utatoroka kesho hakuji. Marko 8:33.
1:33 Marko.
Kumbe anatafuta shetani nyingine, kumbe ni yeye. Anauliza Muhammad amesilimisha shetani gani? Kumbe alisilimisha Mkristo.
Haya,
Kumbe hamjui. Na alikuwa anaitwa nani? Marko 8:33.
inasema hivi 1:33 Marko 8 inasema hivi 8:33, akageuka akawatazama wanafunzi wake,
8:33. 33 Marko. Kumbe anatafuta shetani nyingine, kumbe ni yeye. Yesu akageuka, alitazama wale wanafunzi wake.
akamkemea Petro akasema,
Subiri, akamkemea nani?
Petero, Petero, nenda nyuma yangu Shetani.
Akamkemea nani? Petro. Akasemaje? Nani? Shetani. Kumbe Petro ni nani?
Shetani.
Shetani. Kwa hivyo yule aliyesilibishwa anaitwa nani? Petro. Kumbe anatafuta mtu mwingine. Ndio. Bado nyinyi msilimu, nyinyi sasa zile mashetani ndogo ndogo. Nyinyi ndio mashetani ile ndogo ndogo, ile kubwa kubwa wamesilimu. Sasa mbaki ile ndogo ndogo. Hii sasa wakisilimu, hiyo wanasilimu in dozen. Nyote msilimu mara moja na story imeisha. Kama wale mashetani waliokuwa wanafanya uchawi wakati wa Nabii Musa. Nabii wao walirusha ile kamba yao ikageuka nyoka. Musa na yeye akarusha ile fimbo yake ikageuka nyoka ikameza yote. Walifanyaje wale mashetani? Walisujudu wakasilimu. Tena walisilimu wote kwa pamoja. Bado nyinyi na hata huyu rasta si asilimu tu. Hebu mpatie niongee na huyu rasta amesimama.
Haya,
Huyu rastafara. Huyu. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Riziki.
Riziki. Oh, Riziki. Riziki. Riziki, sema ashhadu.
Siwezi.
Nini mbaya? Nakusalamia ni salamu hiyo. Hiyo ni salamu.
Una nini? Siwezi.
Sema bismi.
Eh?
Bismi.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Lahi Rahman Rahim. La ilaha
La ilaha illa lahu.
illa Allahu. Wa la ilaha illa Lahu.
La ilaha illa lahu.
Muhammad.
Uongo.
Wallahi.
Nitamkubali Mungu lakini siwezi mkubali Muhammad.
Tatizo
Kwa sababu Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu kwa imani yangu.
kwa imani yako si mtume wa Allah.
Si mtume wa Mwenyezi Mungu.
Oh, subiri. Umesema Muhammad si mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Wewe dini yako ni gani?
Kristo
Na unasema Muhammad si mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Wacha tuulize Qur'ani, wanaosema Muhammad si mtume wa Mungu ni kina nani? 13:43 Qur'ani, Sura Ar-Ra'd.
inasema na wanasema waliokufuru, wanasema waliokufuru,
Kina nani? Wanasema wale waliokufuru.
wewe si mtume.
Wewe tupatie. Wale wanaosema Muhammad si mtume wamefanya nini?
Wamekufuru.
Kumbe wewe umefanyaje?
Kwa mujibu wa Qur'ani ambayo ililetwa na Muhammad, nimekufuru.
Umefanya sawa. Kwa hivyo umekufuru. Kwa hivyo mtu aliyekufuru anaitwa nani?
Anaitwa kafiri.
Na wewe ni nani?
Mimi ni Kristo.
Sasa rafiki yangu, ukitaka usikufuru, utoke kwenye kufuru, ni useme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa hiyo peke yake. Hiyo peke yake. Mpatie wewe msomaji. Una swali ya kuuliza? Ndio niongee na Waislamu.
Huyo rasta aulize swali. Nataka nilisilimishe rasta nimenyoa kipara. Mpe hebu. Mpatie. Una swali ya kuuliza?
Maswali ni mengi, muda ndio mchache.
Swali yako uliza.
Fanya kidogo tu kidogo.
Oh, kumbe unafanya research, mpatie.
Nifanye research.
Mpatie kwanza. Wanafanya research, mpatie msomaji. Mpe. Waislamu takbir. Takbir. Mimi narudi kwenu kwa sababu nishamaliza kazi. Wama alaina illa albalaghul mubin.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.